Lakini mi naamini kabisa mtu anayepiga dili hizi anaelewa riski zake. Na ni kuwa na malengo tu.
Nakuelewa, lakini riski zake kubwa babu.
Riski kubwa ni malipo makubwa. Ukifuata sheria vizuri, mbona tunatoka tu.
Mambo vipi, naitwa Elpidius na hii ni Bongo Movie Character. Ni kipindi ambacho kinaongelea kuhusu character katika filamu za Kitanzania tofauti tofauti. Na siku ya leo tutakuwa tuna filamu inaitwa Bongo na Flava. Ni filamu ya 2014 na imekuwa directed na moja kati ya director wazuri wa filamu anaitwa Novatus Mugurusi. Na kwa siku ya leo sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mgeni ambaye amemportray character One the Incredible. Welcome so much, brother.
Yes, thank you.
Kwa leo tutamwangalia Zopa, maana Zopa ndo character kwenye filamu. Tutamwangalia Zopa ni nani, Zopa amefanya kitu gani na kitu gani ni cha muhimu ambacho jamii inatakiwa kukichukua kutoka kwa Zopa. Lakini kabla ya hapo, my brother, mimi nataka kufahamu the whole story, ilikuwaje mpaka ukapata character ya Zopa? Ulipigiwa tu simu like, "Oh, come and do this," au ulifanya audition?
Naweza nikasema kwa sababu Nova ni brother, nafahamiana naye for a very long time.
No.
Ni almost tuseme is my brother.
Okay.
So aliniambia ana idea ya kufanya filamu.
No.
Akaniambia mimi ninafaa kwa character ambaye yeye alikuwa amemwandaa, alikuwa ameona mimi ninaweza.
Unaweza.
So before that mimi nilikuwa sijawahi kufanya filamu. Kwa hiyo nikaambia Nova, "Are you sure kwamba mimi I don't even know?" Na nakumbuka maagizo yangu kwake alikuwa tunaomba huyo character kwenye hiyo filamu asiwe na scene ya kulia. Mimi kutafuta chozi ni changamoto.
Yaani mtihani.
Akaniambia hamna, nitakutumia script uiangalie alafu tutafanya audition. So akanitumia script.
Naam.
Na wakati anitumia script hakuniambia actually mimi nita play Zopa. Aliniambia isome alafu niambie ni mtu gani ambaye wewe unamuelewa zaidi hapo.
Unafikiri anaweza akaplay kama yeah.
So nikasoma ile script, I think nilisoma karibia mara tano.
Naam.
Nikamwambia nahisi ninaweza nikawa Zopa. Akaniambia na ndo character ambayo mimi nilikuwa nimemdesign kwa hiyo tukafanya audition.
Yes.
Kwa sababu character ya Zopa ilikuwa ni either ni play mimi au play Wakazi.
Okay.
Yeah, so ndo nikapata nafasi ya kuplay character ya Zopa, ndo tukaweza kufanya.
So far nafikiri ni character ambayo ulimaster vizuri. It was like alikuandikia wewe.
Yeah.
Zopa I mean Bongo na Flava nimeiangalia. Bongo na Flava kuna mtu kaiangalia, lakini Bongo na Flava kuna mtu hajaiangalia na anahitaji kufahamu huyo Zopa ni nani. Zopa ni nani kwa perspective yako?
Zopa kwa perspective yangu mimi ni kijana mwangaikaji. Zopa ni kijana ambaye ametoka kijijini na kutokana na hali ya maisha ya alipotoka aliamua kuja mjini, lakini bado ndoto yake ilibakia ile ile kwamba mimi nimekuja kupigania ndoto yangu ambayo ni muziki.
Yes. Ah, okay, sawa. Kwa sababu kuna wakati tumeona Zopa aliingia kwenye madawa and stuff.
Yeah.
Tunavyoamini kwamba writer anapomchora character anakuwa kuna kitu anadhamiria, na wewe kama actor ulimportray character.
Yeah.
Kwa kukuwa kuna muda mrefu sana ulipata kwa ajili ya kujifunza kuhusu character.
Yeah.
Unafikiri kulikuwa kuna lengo gani kumleta Zopa kwenye jamii?
Ninachoweza kusema ni kwamba naamini kwamba motivation ya Nova ambaye ndo naliandika story ni kuonyesha kwa vijana tuseme sisi wapambanaji, ni kuonyesha watu wa kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akafikia malengo yake katika maisha bila kupitia changamoto ya kukujenga ili uwe tayari kwa ajili ya ile nafasi unayotafuta.
No. Yep. Yes.
Zopa ni character, yani ni mtu ambaye yani sijui nitafute neno gani, naweza nikasema yani ni mpambanaji asiyekubali kushindwa, na in so many ways ni mtu ambaye anatakiwa atoe lengo nadhani ni kutoa motivation kwa vijana kwamba angalia huyu na alivyohangaika kufikia alipokuwa anataka kwenda, ingawa alipitia sehemu nyingi na alipitia mambo mengi, lakini bado focus yake ilibakia kwenye kile kile kitu ambacho yeye alikuwa analenga.
Motivation kwa vijana. Naam. Naam. Lakini alifika. Unafikiri kwa kiasi gani tumefanikiwa kuhusu hilo?
Kwa mimi binafsi naona tumefanikiwa kuitengeneza ile picha, tumefanikiwa kwa 100% actually. Kwa sababu kwa karibia kila mtu ambaye ameniambia mimi kuhusu Zopa au mpaka sasa hivi imefikia, unajua kuna muda hata nikikutana na watu wananiita Zopa, yani kwa sababu wameamini kile alichokiona kwamba da kweli ni kwa hiyo watu wengine wanaamini kabisa kwamba mimi ni Zopa na wanaamini kwamba, kwa hiyo ninaamini imefika kwa 100%, ujumbe umefika.
Yeah, uko sahihi. Zopa. Zopa mwenyewe. Mi nafikiri kwa movie inapopata award ni moja kati ya mafanikio makubwa na inaonyesha ni namna gani ambavyo movie ina mchango kwa jamii.
Yeah.
ZIFF waliipa Bongo na Flava mwaka 2016 award.
Yeah.
Lakini hapa katikati ukiangalia filamu kidogo kuna lugha ambayo imetumiwa ambayo tunaamini walikuwa wanajaribu kuportray character kwamba character ni muuni, kwa character inaweza kuongea lugha kanisani.
Exactly.
Vipi kuhusu kuwaelewesha ZIFF ilikuwaje? Hakukuwa na changamoto zozote kidogo ambazo mlikutana nazo?
Well, as far as ZIFF goes, mimi binafsi I was never a part of that conversation.
Yeah, okay.
Wakati kwa sababu hata award yenyewe alienda kuchukua Nova.
Okay.
Mimi sikupata nafasi ya kuongea nao, lakini niliwahi kuja kuulizwa baadaye kuhusu dialogues na nini, lugha, kwa nini imekuwa hivi.
Naam. Yeah.
Mimi kwangu mimi it was simple kwamba nikaambia tulikuwa tunataka kutengeneza filamu ambayo ina uhalisia 100%, umeshaelewa.
Yeah. 100, naam.
Kwa hiyo hatuwezi kuavoid kutumia lugha ile ikiwa yale ndo maisha ya mtu ambaye alikuwa anaishi.
Of course, yeah.
Umeona, yani kwamba kwa mfano huwezi ukaigiza filamu, yani huwezi ukaa kwenye filamu umemfumania mtu na mkeo afu unamwita mjinga wewe, lazima kuna neno litatoka ambalo umenielewa.
Naam. Yeah. Ukiangalia pia na age ya jamaa.
Ukiangalia tu katika ile in the natural aspect au in the natural setting ya character mwenyewe, mazingira aliyokuwa anaishi, maisha aliyokuwa anaishi, watu waliokuwa wakimzunguka, lugha ile ilikuwa inahusika kwa sababu katika maisha ya kawaida ile ndo lugha ambayo ipo mtaani.
Of course.
Kwa hiyo tuliamini ya kwamba tukitumia lugha ambayo tunasema labda lugha rafiki au lugha ambayo itaficha, umeshaelewa, isingetengeneza maana ya yule character au ya ile setting nzima ya ile filamu.
Naam. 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 Ambaye mlikuwa mmekusudia.
Ilihitajika ifanyike vile ili ule ujumbe ufike jinsi ulivyokusudiwa.
Okay. Turudi kwa Zopa. Ilikuwa ni mara yako ya kwanza kufanya filamu, unaona?
Yeah.
Lakini pia wewe sio Zopa, wewe ni One the Incredible.
Yeah.
Ulikuwa unamportray yule Zopa. Mimi nataka kufahamu scene ambayo ilikuwa ni ngumu kumportray na scene ambayo ulienjoy kumportray.
Yeah. Scene ambayo ilikuwa ni ngumu kumportray Zopa ni scene ya Zopa na yule girlfriend wake yule.
Okay, wakiwa wanafanya?
Kuna ile scene ambayo tulikuwa tumekaa, Zopa amekutana na kina Fingerprint na kina Fid Q, alafu akakuta CD yake imeachwa pale.
Okay. Naam, imemwagiwa.
Alafu yani katika ile process ya ku give up akarudi usiku kalewa kwa yule dem.
Naam, naam. Naam.
Ile ndo scene ilikuwa ngumu kwangu kwa sababu kuitafuta ile emotion ilikuwa ni process. Na scene ambayo nilienjoy zaidi ya Zopa ni nadhani karibia scene zote ambazo nilikuwa mimi na Makamua vile tunavyo hustle nini na nini na nini na nini. Ile ni scene ambayo ilikuwa ni rahisi kwa sababu mpaka nimefikia, yani mpaka tunafikia hatua kwamba muziki inatoka watu wanamjua One the Incredible.
Okay.
Naweza nikasema mimi na Illmatics tumeshazunguka sana kwenda ma studio, kugonga milango, kuomba bwana ndio tunaomba kurekodi nini, sijui umeelewa yeye.
Ya kufungiwa vioo nini?
Kwa hiyo ile changamoto kuplay ile part ya Zopa ana hustle, mimi kwangu ilikuwa niko comfortable nayo sana kwa sababu ninaelewa ile process.
Moja kati ya kitu ambacho nimekiona kwenye filamu ya Zopa ni Zopa ni mtu mmoja smart. Zopa anaongelea kuhusu sheria za uchumi. Zopa anaongelea 10 Commandments za Biggie. Lakini huyu Zopa ni mtu ambaye ametoka kijijini na ni mtu ambaye ana elimu ya form 4. Unafikiri ni kwa nini Zopa ni smart? Lengo la swali langu ni nini? Kwa kijana ambaye yuko mtaani na ana elimu ndogo au maybe yuko allocated rural, asijichukulie poa yani. Unafikiri Zopa kwa nini ni smart?
Of course, Zopa ni smart kwa sababu mimi kwanza kuna kitu ambacho mimi ninacho mentally just as a person. Siamini kwamba mtu aliyesoma sana ndo mtu mwenye akili. Ninaamini mtu ambaye amesoma sana ana akili ya darasani.
Yeah, sure.
Umeshaelewa? Kwa sababu mimi binafsi nafahamu watu ambao mimi wakati niko shule ninawafahamu watu ambao walikuwa wanapiga division 1, wanapiga mahesabu A nini na nini na nini.
Sure, sure.
Lakini alipokuja kutoka pale shuleni akaingia kwenye maisha sasa.
Yep.
Umeshaelewa?
Yeah.
Ambayo Maisha hayana mtihani mwisho wa semester, umeshaelewa?
Yeah. Yeah.
Hayana marks, sijui umenielewa?
Of course, yeah.
Unapokuja huku, mimi ni watu wengi sana ambao nimeona wakifeli na wakijaribia maisha yao kwa sababu tu anashindwa kuapply ile akili yake ya darasani kwenye maisha, kwa sababu huku sio darasani. Sijui umenielewa?
Of course, yeah.
Kwa hiyo Zopa naweza nikachukulia ni character ambaye tu alikuwa ana experience ya maisha juu ya uwezo wake mdogo wa elimu, lakini alikuwa tu ana uelewa mzuri.
Mm. Okay. Huyu sasa kijana anataka kuwa Zopa lakini ana background mbovu. Wewe unafikiri kitu gani ambacho kina ni exposure, ni elimu au ni nini? Yaani ni kitu gani ambacho kinampa hiyo mentality ya Zopa?
Naweza nikasema ni exposure.
Exposure.
Umeona?
Yeah.
Kwa sababu kwa mfano rahisi tu naweza nikasema mimi nimelelewa katika mimi kwetu ndo wa mwisho. Umeona?
Okay.
Kwa lakini mama yangu mimi amenilea katika na kipindi nakumbuka wakati niko darasa la tano la sita alikuwa anifokea mimi nikimpa house girl nguo anifulie.
Last born. Mm. Okay.
Pia wewe si ushakuwa fua.
No.
Kwa hiyo utaratibu wa kufua, sijui kuosha vyombo, kupika, umeelewa, ni vitu ambavyo nilifundishwa tu kwa sababu ilibidi nivifahamu.
Mm.
Sijui umenielewa. Kwa hiyo by the time nakuja kumaliza shule na ninaamua sasa kufanya maisha yangu, mziki na nini na nini na nini na nini, tayari tu nilikuwa ninauelewa wa everyday things ambazo tayari nilikuwa nimefundishwa.
Yeah. Naam.
Kwa hiyo ni kwa sababu ya ile exposure, mama yangu alini expose kwenye mazingira ya jifunze uweze kukifanya hiki kitu mwenyewe.
Kwa alikuwa ngumu. Yeah. Yeah.
Umeona? Kwa hiyo ilikuwa ni kitu cha kawaida kwangu baada hata ya kumaliza shule na kuondoka nyumbani, ni kitu ambacho nilikuwa nacho.
Mm.
Sijui umenielewa.
Okay.
Kwa hiyo isingemata kama ningemaliza shule au nisingemaliza shule, lakini hizo basic skills tayari nilikuwa nazo.
Okay. Naam.
Kwa hiyo kwa Zopa yeye, yani ni kwamba tu ni mtu ambaye alikuwa anauelewa au ana exposure ya maisha ukicompare na elimu.
Ndo zilikuwa za muhimu. Bongo na Flava ni movie ambayo nisiwe mwongo nimeangalia zaidi ya mara moja, na kuna wakati nimeangalia na rafiki yangu wa kike.
Mm.
Moja kati ya comment alilosema, asema mbona kama Zopa ni mzembe.
Mm.
Ah, huyu mtoto kamwonyesha anamuelewa sana, lakini kwa nini anachelewa? Unaona, lengo la kumchelewesha Zopa ilikuwa ni nini?
Mm.
Unaamini kwamba mahusiano yana affect negative kwenye issue ya success?
Inategemea kwa sababu mahusiano ni makubaliano kati ya watu wawili.
No. No.
Lakini kinachotegemea aidha itakuwa ni negative au positive ni malengo ya kwa nini mko kwenye yale mahusiano.
Yes. No. Okay.
Kwa mfano kama hivi unavyosema kwamba ndio demo alikuwa anaonyesha anamkubali Zopa.
Mm.
Na sio kwamba Zopa alikuwa haoni, lakini Zopa alikuwa anaona, lakini haamini kwamba kwa nini yani kwamba kwa sababu Zopa akijiangalia kama Zopa anaona kabisa mimi nahangaika, niko maisha yangu
Alikuwa anaona. Naam. Okay. Yeah. Na kuna muda aliuliza kwa nini unafanya hivi?
Lakini akimwangalia yule bwana kwamba anasoma, yuko chuo, ana maisha, na kwamba na yule dem at the time pia alikuwa ana boyfriend wake, umeshaona.
Yeah, yeah, sure.
Kwa hiyo kwa Zopa yani kwake sio kwamba alikuwa mzembe, alikuwa tu anaangalia kwamba hivi kwa nini yani? Yani ni kipi hasa? Kwa sababu when it comes to a relationship as far as success goes, inakujaga kwamba mahusiano yana faida au yana faida kwenye mafanikio ya mtu ikiwa ni kwamba mpo kwenye mahusiano kwa nia ya kupeana support.
Yeah. Mm. Yeah, sure, sure, sure.
Umeshaelewa? Mahusiano mengi yanavunjika kwa sababu watu wanashindwa kukubaliana na kasoro za mwenzie.
Okay.
Umeshaelewa?
Najaribu kubadilishana sana.
Ehe. Sasa ubovu ni kwamba kama mimi nimemzoea mwenzangu yuko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, umeshaelewa?
Mm. Yep. Yes. Yeah.
Sipaswi kutotambua ya kwamba anaweza pia akawa na tabia ambazo sizipendi.
Yeah, of course. Yeah.
Sijui umenielewa?
Yeah.
Kwa hiyo zile tabia ambazo mtu hakubaliani nazo zikishazidi au zikivuka mipaka, ndo mahusiano yanaanza kuwa magumu, na hapo pia ndo inakuwa na negative side effect kwenye mafanikio pia, kwa sababu sisi tunaona kwa mfano nadhani kama miezi miwili mitatu, kuna demu mmoja ilipostiwa hadi imetembea sana mtandaoni picha, msichana mmoja amemaliza chuo yani mwaka juzi, alikuwa asoma Tumaini, umeshaelewa?
Mm. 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 Okay. Naam. Mm. Okay. Yeah.
Ameolewa na mzee wa miaka 67, umeshaelewa?
Naam. Naam.
Kwa hiyo katika upande wa nje ukiangalia tu unaona nini?
Yeah, of course. Kwamba kuna kitu yani. Of course, yeah.
Exactly, kuna sababu ambayo imempeleka yule pale, sijui umenielewa?
Yeah, of course, yeah. Yeah.
Kwa hiyo mahusiano yana malengo, lakini sasa Positive au negative aspect ya mahusiano ni kutokana na exchange ya energy kati ya hao watu wawili ambao wamekubaliana kuwa kwenye mahusiano.
Kwa tunaamini Zopa alikuwa ni mtu anaangalia kwanza, is this going to be positive?
Kwa sababu Zopa amekuja mjini ana hustle, yeye yuko peke yake, sijui umenielewa?
Yeah, sure. Hajafuata mapenzi, yeah.
Kwa hiyo sasa akipiga mahesabu ya kwamba ajihusishe na mtu wakati yeye mwenyewe mambo yake hayajakaa, katika njia moja pia anatafakari ya kwamba kuna uwezekano wa haya mambo yasifanikiwe kwa sababu yeye tayari ana kitu ambacho mimi sina.
Naam. Yeah. Ya kuingiza mahusiano. Of course, yeah.
Umeshaelewa?
Yeah.
Na pia ninachokitafuta mimi katika maisha, sijui kama yeye akili yake iko kwenye position ya kuelewa ya kwamba ninachokitafuta mimi ni kipi.
Mm.
Sijui umenielewa? Kwa hiyo kulikuwa na yeye.
Okay.
Haitajiki kiki ili kusikika, ni misingi ya uhakika, ili kichwa ni dumu, kichwa cha rhymes juu ya beat, teacher wa life navyowafikishia ujumbe, uliza kichwa cha mic, kichwa ni nice na tena kichwa na right kwa lefty, mabesti husema kichwa ni tight.
Tuko na One the Incredible. Huyu ni msanii ambaye amemportray Zopa kwenye filamu yetu ya Bongo na Flava. I say kuna kitu Zopa alikisema, nisiwe mwongo, nimekipenda. Anasema jitume kila siku, uvivu acha, kwani uvumilivu ukizidi hata mbivu zinachacha.
Sinachacha.
Yeah, hii ni mistari ambayo Zopa ameimba kwenye moja ya nyimbo zake kwenye filamu. Unapokuwa unapambania ndoto zako, hasa unapokuwa unafanyia sanaa au unaweza tukaita purpose au calling, nafikiri utakuwa unanielewa vizuri. Moja kati ya kitu kikubwa ambacho lazima uencounter ni magumu.
Of course.
Na nyakati ambazo mvua inakaribia kunyesha, jua ndo linakuwa kali zaidi.
Kali.
Yeah.
Yeah.
Wenzetu wanasema kwamba mwanga unapokaribia kuonekana, giza kinakuwa kikubwa.
Giza kinakuwa kikubwa.
Yeah. Na hiki kitu nimekuja kukiona kwa Zopa wakati ambapo Fidi anamtafuta Zopa, lakini Zopa amefika point ambayo amekata tamaa kabisa, ni kiasi kwamba kaenda anataka kupush sasa mzigo. Unaona? Hiki kipindi hiki watu wengi sana kinawaua.
Oh yeah.
Unafikiri unaweza ukakiongelea kwa perspective gani watu waelewe kuna kipindi kama hiki na namna gani ambavyo wanatakiwa kuact?
Mimi nachoweza kusema nadhani ni kutokubali kushindwa. Kipindi ambacho One the Incredible anapata nafasi ya kurekodi wimbo wake wa kwanza, mimi nilikuwa nishaacha muziki.
Yeah. Ulikata tamaa.
Niliacha, yani sio nilikata tamaa. Ilifika tu kipindi ikawa inanikera kwamba nikisikiliza redio au nikiangalia TV naona marapa ambao hawawezi hata theluthi ya kile ambacho mimi nakifanya.
Nakifanya, yeah, sure.
Lakini watu ambao nilikuwa ninaamini wanaweza kunipa nafasi ya kufanya ninachokifanya mimi hawako tayari pia kunisikiliza.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ilifika tu kipindi nikasema ah, achana nayo. Kwa hiyo mimi niliacha kabisa kurap, nikawa nafanya production
Yeah. Okay. Yeah, filamu au ya vipindi.
ya muziki, nikawa nafanya production.
Ah, okay. Okay.
Na ndivyo nilivyokutana na Duke. Mimi nimekutana na Duke kwa sababu nilikuwa nimeenda studio kumgongea mtu mwingine mdundo.
Okay. Naam.
Umeshaelewa?
Naam.
Baada ya kukutana naye, sababu nilikuwa nimeshawahi kumsikia lakini nilikuwa sijawahi kukutana naye.
Mm.
Kwa hiyo nimekutana naye mara ya kwanza ilikuwa Tongwe Records.
Okay.
Ndo akanisikiliza, akaniambia we, wewe ndo achana hivi. Nikamwambia eh. Kabisa unafanya nini studio unapiga piga makelele haya? Chana. Yeye ndiye aliyenipa nafasi, sijui umeelewa.
Yeah.
Lakini during that process, hiyo time, mimi nilikuwa nimeacha muziki kabisa.
Mm.
So mimi nilielewa character ya Zopa pia kwa sababu ya hicho kitu, kwa sababu nilitambua yani kwamba by the time ninafikia point ya calling yangu, nilikuwa nisha, yani nilikuwa yani nime, ni, yani nilikuwa sina muda nao, yani nilikuwa sina mzuka kabisa.
Ili. Mm.
Yani hata mtu akiniambia tu, hata washikaji zangu ambao walikuwa wanajua na chana, walikuwa wakiniambia, oh mwanangu kuna mtu fulani sijui wa studio, niambia, ah, labda mniambie niende nikamgongee mtu beat, nikuchana tena mimi nichane tena achana nini?
Naam.
Nilikuwa nimeachana naye. So character ya Zopa ili, yani kwangu mimi naweza nikasema ni kwamba mambo yanapozidi kuwa magumu, usi lose focus kwenye kile ulichokuwa unakifanya, kwa sababu mpaka unafikia hapo ulikuwa unafanya kitu.
Mm. Naam.
And for me personally, sijui kuhusu watu wengine, mimi kwangu mimi ninapofanya kitu alafu watu au forces zingine zinataka kuniprove wrong kwamba hii haiwezekani.
Mm. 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 Kwamba haiwezekani. Yeah.
Yaani mimi ukishaniambia huu mlango ufunguki, mimi ndo nataka niuvunje huo, ili nikuonyeshe kwamba huu kwa mimi utafunguka tu.
Naam.
Sijui umeelewa.
Okay.
Kwa hiyo mimi nachoweza kusema ni kwamba kwa mtu ambaye anapitia changamoto na anaona mambo yake hayaendi au anaona anaelekea panaelekea alipo au alipofika ni pagumu, stay focused.
Naam.
Mentality ya ubishi.
Ndo mentality ya survivor yoyote. Yani the survivor mentality wanasema ni mentality ya mtu ambaye ana option mbili. Either afe
Au a win.
au awin.
Yeah.
There are only those options. Umeshaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo kwa character kama Zopa, me personally nilimpenda na nilipokea ile kwa sababu yeah, this is actually me. Sijui umenielewa.
Okay.
Na ushauri ambao naweza nikatoa tu ni kwambia mtu usikubali kushindwa. Umeshaelewa?
Pambana.
Afu pia usikubali mtu akwambie uwezi. Ni katika watu ambao mpaka kesho kutwa huwaga tunagombana mara nyingi sana kuhusu ninachokifanya mimi na jinsi gani yeye akiapprove. Ni mzee wangu.
Okay.
Msho wangu mimi almost every day. Lakini mimi nilifikaga tu point ambayo nikaambia sikiliza.
He's not, hayuko okay na your art.
No, he's okay with my art, lakini in his vision alikuwa anaona mimi nitakuwa engineer au doctor au that's his vision of me.
But, lakini no.
Umeshaelewa?
Lakini you had your own vision.
I have my own vision.
Yeah.
Ndio maana mimi nikamwambia, mimi by the time nimekuja kukaa sawa na mzee, ni aliniambia unajua mambo nataka kufanya nini, soma nini. Nikamwambia sawa. Cheti chako hichi hapa.
No.
Sikuwa nataka cheti, hiki hapa.
Yeah, hiki hapa. Yeah.
Naomba uniache nifanye ninachokifanya mimi. Umeshaelewa? Mimi napendaga kuambia watu kitu hiki, umeshaelewa? Haijalishi ni ndugu, ni familia, ni rafiki, ni kaka, ni dada, ni mama, ni baba, umeshaelewa? Kama wewe unajua unachotaka kufanya na una malengo nacho, kauli zao zibakie kuwa tu, zibakie tu kuwa kauli zao, lakini zisiwe kauli zao zisije kuwa maamuzi yako.
No. Usiruhusu mtu yoyote akwambie. Yeah.
Kwa sababu ukifanya kauli ya mtu ikawa maamuzi yako, utakapokuja kushindwa au utakapokuja kufeli, hatojuta yeye, utajuta wewe.
Okay. No. Utajuta wewe. Inakuwa your own loss.
Sijui umeelewa? Kwa hiyo mimi na mentality ya kwamba if I am going to lose, I would rather lose on my terms,
Not on somebody's essay.
not somebody else's. Kwa hiyo ni bora mimi nishindwe kufanya muziki, sio niache kwa sababu mtu fulani kaniambia sio.
That's a good one. That's a good one. Kuna mtu fulani. Yeah.
Umeshaelewa?
Okay.
Kwa hiyo ni bora mimi nishindwe, ili nitakaposhindwa niseme kwamba ni mimi nimeshindwa.
Okay.
Lakini niingie kwenye kitu ambacho kanishauri mtu mwingine alafu kinikwamishe, hatojuta yeye, nitajuta mimi, alafu itauma zaidi kwa kutambua ya kwamba umefanya kitu kwa ajili ya maamuzi ya mtu mwingine.
No. No. Okay. Ah, ilikuwa wakati mzuri sana kuwa na my brother One the Incredible, na tumemwongelea character anaitwa Zopa. Na usisahau filamu inaitwa Bongo na Flava. Ni filamu ambayo imetokea imekuwa released mwaka 2014. Kabla tujamaliza kipindi, nahitaji brother utuambie vitu vitatu ambavyo mtu anatakiwa kujifunza kutoka kwa Zopa. Nafikiri ni vitu gani vitatu keen ambavyo mtu
Cha kwanza kabisa ni never lose focus, kwa sababu juu ya kila kitu ambacho Zopa amekipitia, lengo lake ilikuwa ni kufanya muziki.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sijui umenielewa.
Yep.
Focus.
Yeah.
Umeona? Cha pili, usikubali kushindwa.
Mm. Okay.
Umeshaelewa?
Yeah.
Na usitegemee, yani usikubali kushindwa in the sense ya kwamba usitegemee kitu kutoka kwa mtu.
Okay.
Sijui umenielewa?
Yeah.
Kwa mfano character ya Zopa, unaona aliweka faith nyingi sana kwa kina Fingerprint kumpa yeye msaada.
Yeah, sure.
Alafu alipokuja akakuta CD yake imeachwa baa imeloa bia.
Naam. Ikamkatisha tamaa.
Alidespair kabisa, umeshaelewa?
Yeah, sure.
Lakini ni kwa sababu alikuwa pia ana hope kutokana na wale watu.
Okay.
Umeshaelewa? Hata Biblia inasema binadamu anayemtegemea binadamu mwingine amelaanika.
Mm. Ni kosa.
Sijui umeelewa? Tukiwi. Kwa hiyo don't lose focus, don't give up. Cha mwisho sasa ambacho mimi ninakiona ni is a very good thing ambayo kama wewe unasema ulikuwa unaangalia na dada mmoja akasema Zopa ni mzembe.
Akasema Zopa na mbona kama mzembe fulani hivi. Yeah.
Binadamu tunatakiwa tutambue ya kwamba anything that has to do with someone else ina perspective zaidi ya moja.
Mm. Mm. Yeah, okay.
Meaning ya kwamba wanawake wengi hata mwanaume ukimfuata mwanamke mara nyingi uwaga wanakataa kwa sababu atambui lengo lako.
Mm.
Sijui umenielewa?
Yeah, sure. Sure.
Sasa mademu wengi hawatambui ya kwamba wanaume pia tuko hivyo. Kwamba from nowhere tu mimi mwanamke amenifuata.
Kwa maana yake point yako ni kwamba Zopa alikuwa anajaribu kumwangalia huyo mdada.
Umetumwa au? Exactly, yani kwamba yani the point is nasema ukiwa unataka kuhusisha mtu mwingine kwenye mambo yako, always consider the fact that there is their opinion.
Mm. Mm.
And you don't know it.
Not choice.
And you don't know it.
Okay.
Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo always tengeneza hiyo room ya kuquestion. Umeshaelewa? Not everything that looks good is good.
Okay. Usikose kutazama Bongo Movie Character, itakuwepo kila wiki katika YouTube channel yetu ya Natron Studios.